Nimeshajibu kuhusu hili la waliochukuliwa hatua, lakini umeuliza dimension moja kuhusiana na mwenyekiti Lissu wakati akiwa makamu mwenyekiti kutoa tuhuma kuhusiana na ulichokiita madai ya ufisadi au fedha chafu ndani ya chama. Chama hiki haki katika kuchukua hatua au katika kufuatilia mambo, kwa kweli ofisi ya katibu mkuu, kwa sababu imepewa dhamana tu kwa niaba ya chama kufuatilia masuala mbalimbali, haibagui hadhi ya kiongozi. Kwa hiyo mambo mengine hatusemi kwa sababu ni ya ndani. Mwenyekiti Lissu wakati huo akiwa makamu mwenyekiti, naye alitakiwa kutoa maelezo kwenye kamati kuu kuhusiana na jambo hilo, na sasa yaliyojiri ndani ya kamati kuu na nini kiliamuliwa kwenye kamati kuu si wakati wake kuyazungumza hapa, lakini nataka kuambia tu kwamba hatua kama hizi ambazo zinachukuliwa kwa wengine, sababu alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, ofisi ya katibu mkuu ilifanya huo mchakato, na nalisema hili ifahamike kwa kiongozi yoyote wa ngazi yoyote, kama akifanya jambo lolote likaonekana kwamba linakwenda au linadaiwa kwenda kinyume na katiba au kanuni au maadili au itifaki ya chama, utaratibu wa kikatiba utafuatwa. Na sisi katiba yetu ina mikondo miwili ya kushughulikia mashauri mbalimbali. Ina kanuni zetu na miongozo mbalimbali. Ina mkondo wa nidhamu. Unaweza kuamua kutumia mkondo wa nidhamu kwamba hapa kuna utovu, tuhuma za utovu wa maadili au ukiukwaji wa maadili, lakini vile vile kuna mkondo wa usuluhishi, upatanishi na katiba na kanuni. Katiba imetoa mamlaka ya kuundwa kwa mabaraza ya chama na kanuni na miongozo imeweka baraza la wazee wa chama, na baraza la wazee la chama ndani yake kuna chombo kinachoitwa kokasi ya wazee. Kokasi ya wazee, wazee wachache ambao wanaonekana wanaweza kuingia kwenye caucus, ambao wanaweza wakawa washauri, wasuluhishi, wapatanishi. Yanapojitokeza baadhi ya mambo ambayo inaonekana kwamba hayana sababu ya kwenda kwa mkondo wa maadili au mkondo wa nidhamu, basi zinaanza hizo hatua za usuluhishi ambazo zinafanywa na baraza la wazee. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kutoa mwito kwa baraza la wazee nchi nzima, sababu huu mwongozo tulishausisitiza kuanzia mwaka 2025 kuhakikisha ngazi zote za chama nchi nzima zina caucus za wazee na caucus hizo zifanye kazi, zifanye kazi ya usuluhishi, zifanye kazi ya upatanishi, zifanye kazi ya ushauri, kwa sababu sio kila jambo linahitaji kwenda kwenye mkondo wa nidhamu, mkondo wa maadili. Maadili, nidhamu ni hatua ya mbele kama mambo hayahitaji kwenda kwenye hatua hiyo kwa haraka, lakini kama ni mambo yanahitaji kwenda kwa hatua hiyo kwa haraka, tegemea na jambo, basi ngazi na mamlaka husika za kichama zinafanya maamuzi kwa mujibu wa katiba, maadili na itifaki ya chama.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.